Akizungumza na EATV saa moja, kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Leopold Fungu, mara baada ya shirika lisilo la kiserikali la Amend kwa kushirikiana na Toto Foundation walipofadhili mafunzo ya usalama barabarani kwa madereva wa bodaboda zaidi ya 40 pamoja na wanafunzi zaidi ya 20 kutoka shule ya sekondari ya Old Tanga kwa kipindi cha mwezi mmoja. Kamanda Leopold amesema hatua kali watazichukua kuanzia sasa na hawatamwonea aibu dereva yoyote atakayekiuka sheria na taratibu za barabarani, kwani madereva wengi huwa wanajisahau pindi wawapo barabarani.
Na kwamba hatua kali tutachukua kuanzia sasa, na hapa tunapoelekea mwisho wa mwaka, kwa kweli tuna mikakati mizito. Hiyo tu si kwa bodaboda, lakini pia hata kwa magari, kwa madereva watakaokiuka taratibu sheria katika kipindi hiki cha mwezi wa 12 cha Christmas, kuelekea Christmas na mwaka mpya. Wengi wanajisahau sana, lakini sasa nawakumbusha kupitia nyie kwamba nipelekeni salamu madereva wazingatie sheria, taratibu na kanuni za barabarani.
Awali akizungumza wakati wa zoezi la mafunzo kwa madereva hao wa bodaboda na wanafunzi, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Tanga Paul Kisaka ametaka elimu walioipata iwasaidie na wengine ili kufikia azma ya serikali ya kuwa na Tanzania ya viwanda.
Wanafunzi waendesha bodaboda, hakikisheni elimu hii mnaitumia na mnawasaidia wenzetu ili hatimaye malengo ambayo yamewekwa na hawa wenzetu wa Amend, malengo ambayo tunayo kama wanajiji, malengo ambayo tunayo kama Watanzania ya kujenga Tanzania ya viwanda yaweze kufikiwa. Basi tushirikiane shime tuweze kusonga mbele.
Kwa upande wake, mratibu wa taasisi isiyo ya kiserikali ya Amend George Malekela amesema taasisi yao inashughulikia masuala ya usalama barabarani na lengo lao kubwa ni kuboresha hali ya usalama barabarani katika bara la Afrika.
Hali ya usalama barabarani kwa Afrika ni mbaya zaidi, hivyo inahitaji jitihada za makini sana ili kuboresha hali yetu ya usalama barabarani. Kwa Afrika vyanzo vya ajali na chances za mtu kufa barabarani ni kubwa ukilinganisha na mabara mengine yote, na ukilinganisha na mabara hayo sisi tuna vyombo vya moto vichache sana, hivyo basi tunahitaji kufanya kazi ya ziada.
Takwimu zinaonyesha kuwa takriban watu 1,350,000 kila mwaka hufariki dunia kutokana na ajali za barabarani duniani kote. Hadija Bagasha, EATV saa moja, Tanga.